Nikukaribishe tena ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, karibu tena katika mwendelezo wa habari na matukio mbalimbali kutokea hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Kwanza kabisa napenda nikukumbushe ama nikuombe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe hapa katika chaneli hii, hakikisha sasa una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe. Kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa ama kutokuzikosa habari kubwa nzito na nyeti kama hii ambayo tunakusogezea muda huu. Mtazamaji wangu, naomba niseme ya kwamba kwa sasa chama cha Chadema kimeamua. Kwa sasa mwenyekiti wa chama cha Demokrasia ameamua na nia yao ya kutaka kuiongoza nchi hii ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, naona sasa wameitengeneza na wameipania. Na kama ambavyo unaona hapa mtazamaji wangu, huyu ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe akiwa na mmoja ya wasaidizi wa ofisi ya Umoja wa Mataifa hapa nchini Tanzania, ikionyesha kana kwamba Freeman Aikaeli Mbowe anamkabidhi moja ya wasaidizi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania aina fulani ya kitabu ama naweza kusema daftari fulani hivi lenye peji nyingi. Watu wengi wameweza kujiuliza maswali mengi sana. Kwanza, Freeman Mbowe pamoja na viongozi wa chama chake ama baadhi ya viongozi wa chama chake wamefata nini hapo katika ofisi hiyo ya Umoja wa Mataifa siku hii ya leo? Lakini pia ni nini ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amemkabidhi ama amekabidhi katika ofisi ya Umoja wa Mataifa? Je, hiki ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekabidhi katika ofisi za Umoja wa Mataifa nchini Tanzania ni nini na kina nini ndani yake? Na je, ni nini impact yake kuhusiana na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kushika dola na kuiongoza nchi ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania? Haya yote ungana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, utapata ukweli na utapata kufahamu yaliyo ndani na yaliyojificha kuhusiana na Freeman Aikaeli Mbowe kutoka katika ofisi za Umoja wa Mataifa na kupeleka ujumbe mzito ama jambo zito sana, ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba walichokipania katika kushika dola basi kinatimia. Mtazamaji wangu, hiyo imekuwa ni habari kubwa sana. Freeman Aikaeli Mbowe kutua katika ofisi za Umoja wa Mataifa sio mchezo, ni kitu kikubwa sana sana sana. Naweza nikasema kwa sasa Freeman Aikaeli Mbowe anaitikisa nchi ya Tanzania. Yeye pamoja na chama chake wamepania kushika dola, na this time huenda lengo lao basi linaweza likatimia. Ilianza kwa kutangaza maandamano. Freeman Aikaeli Mbowe aliibuka na kutangaza maandamano rasmi ambayo yalitajwa kufanyika tarehe 24 ya mwezi huu wa kwanza. Of course tarehe imeshapita na siku ilifika na maandamano yakafanyika. Kama utakumbuka mpenzi mtazamaji, baada tu ya Freeman Aikaeli Mbowe kutangaza maandamano, basi alianza moja kwa moja na kwenda katika ofisi ama ubalozi wa Marekani uliopo hapa nchini Tanzania na kisha kuzungumza mambo kadha wa kadha kuhusiana na mipango ya chama chao, lakini pia baadaye wakapiga picha na balozi wa Marekani nchini Tanzania. Lakini baadaye tena tukapata kuona Freeman Aikaeli Mbowe akitembelea ama akizuru ofisi za United Kingdom ama naweza kusema ofisi za Uingereza ama ubalozi wa Uingereza uliopo nchini Tanzania, na kisha wakazungumza mambo kadha wa kadha Freeman Aikaeli Mbowe na balozi wa Uingereza, lakini pia wakapiga picha ya pamoja. Lakini pia naomba niku remind kidogo mtazamaji wangu ni kwamba picha hizo zote mbili, yani picha aliyopiga mwenyekiti wa Chadema na balozi wa Marekani Ilipostiwa katika ukurasa wa ubalozi wa Marekani. Lakini pia picha aliyopiga na balozi wa Uingereza pia ilipostiwa katika ukurasa wa balozi ya Uingereza. Ndivyo mambo yalivyokuwa. Na baadaye sasa, baada ya michakato yote hiyo kufanyika ama baada ya Mbowe kuifanya michakato hiyo, ndipo sasa tukaona tarehe ya maandamano ikawa imefika na wakafanikiwa kuwa wamefanya maandamano yao ambayo yalikuwa ni maandamano ya amani kabisa, na hakukuwa hata na mtu mmoja aliyeumia, hakukuwa hata na mtu mmoja aliyevuja damu. Hivyo maandamano yalikwenda vizuri sana, na sasa siku ya leo tumepata kuona Freeman Aikaeli Mbowe amekwenda katika ofisi za Umoja wa Mataifa zilizopo hapa nchini Tanzania. Sasa jambo hilo limeweza kuibua sintofahamu na limeweza kutengeneza maswali makubwa na mazito sana katika vichwa vya Watanzania. Sasa nataka nikupe ambacho Freeman Aikaeli Mbowe alikwenda kukifanya katika ofisi hizo za Umoja wa Mataifa zilizopo hapa nchini Tanzania, lakini pia nataka nikupe kile ambacho Freeman Aikaeli Mbowe amekipeleka na kukikabidhi katika ofisi hizo za Umoja wa Mataifa zilizopo hapa nchini Tanzania, lakini pia nitakupatia na madhara ya kile ambacho kimefanyika ama ambacho amekifanya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, madhara ambayo atayapata Mheshimiwa Rais pamoja na serikali iliyopo madarakani kwa sasa. Na haya ni mambo ambayo yanafanyika katika upande wa siasa zaidi. Maria Sarungi ama Shangazi, yeye amezungumzia swala zima la mwenyekiti wa Chadema kwenda katika ofisi za Umoja wa Mataifa na kupeleka alichokipeleka, na yeye anasema kuisha habari, Chadema imekabidhi petition nzito kwa Umoja wa Mataifa Tanzania. Sasa machawa waliosema hawaelewi lengo la maandamano hadi Umoja wa Mataifa, sijui itakuwaje. Nasema tutaelewana tu, haki haiombwi wala si hisani, haki inadaiwa, tunazaliwa nayo, hakuna cha uungwana. Haya ni maneno ya Maria Sarungi Tsehai kupitia katika ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na ambacho amekifanya mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe katika ofisi za Umoja wa Mataifa siku ya leo. Sasa baada ya Shangazi Maria kuwa amezungumza hayo, watu wengi wamebaki wakijiuliza ni nini maana ya hiyo petition ambayo Freeman Aikaeli Mbowe ameipeleka na kuikabidhi ofisi za Umoja wa Mataifa Tanzania, na hiyo petition ina uzito gani? Sasa iko hivi, petition hiyo imesoma Umoja wa Mataifa, yani UN. Hapa anaandika think different kama ambavyo unaona hapa mtazamaji. Anaendelea kwa kusema mtu anashabikia South Africa kupeleka Israeli ICC, lakini hapo hapo aelewi uzito wa hii petition kwa Umoja wa Mataifa. Ngoja nikufafanulie. Moja, mabalozi wote wa kudumu wa Umoja wa Mataifa watakula huu mzigo na kupeleka nchini kwao. Mbili, wawekezaji wakubwa wote watakula huu mzigo na kujua hali ya kisiasa ya Tanzania. Umoja wa Mataifa wanawajibika kusema ukweli. Tatu, Umoja wa Mataifa wataanza kuuliza maswali yote kwenye hiyo petition. Nne, World Bank, yani Benki ya Dunia na IMF wanafanya kazi vizuri sana na Tanzania. Tano, MCC watakula huu mzigo. Sita, International media zitakula hii kitu, msisahau imeandikwa kwa Kimombo. Uongo wa Samia na timu yake will no longer hold. Solution, katiba mpya ni hii moja tu, ikipatikana kila kitu is old and history. Hayo ameandika Think Different ambaye ni mdau mkubwa wa chama cha Chadema kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter, ikiwa ni katika kuwaelewesha Watanzania kwamba Ni nini maana na uzito wa hiyo petition ambayo Freeman Aikaeli Mbowe ameikabidhi katika ofisi za Umoja wa Mataifa zilizopo Tanzania, ambapo baada ya hii petition kuwa imesambaa sehemu zote, basi inaweza ikapelekea madhara makubwa sana kwa serikali ya Rais Samia, kwa maana kwamba Benki ya Dunia inaweza ikafanya maamuzi katika kuhakikisha kwamba haitoi misaada, lakini pia mfuko wa fedha wa dunia ambao umekuwa ukishiriki katika kutoa misaada katika nchi za Afrika, basi pia wanaweza kusitisha misaada katika nchi ya Tanzania. Wawekezaji pia wanaweza wakasitisha kuwekeza na mambo mengine kadha wa kadha ambayo tunapata faida kutoka kwa wageni, ikiwemo wawekezaji na watu wengine ambao wanashiriki katika kukuza uchumi wa nchi yetu ambao wanatokea nchi za nje, na hivyo hii inaweza ikapelekea ugumu wa maisha na vikwazo katika nchi ya Tanzania. Hiyo ndiyo maana halisi ya maandamano ya chama cha Chadema na maana halisi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema kupeleka petition nzito katika ofisi za Umoja wa Mataifa zilizopo nchini Tanzania. Kuhusiana na habari hii, wewe ni yapi maoni yako? Share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.